Yes, michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa maana ya AFCON inaendelea pale Cote d'Ivoire, Ivory Coast, michuano ya mwaka 2023 ambayo kimsingi yamefanyika ama yanafanyika Januari ya 2024 hadi mwezi Februari. Sasa michuano inaendelea kule na stori kubwa pia ni baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa yapewi nafasi kufanya vizuri kwenye mechi zao za mwanzo. Msumbiji walipata sare mechi ya kwanza dhidi ya Mafarao, lakini pia tulishuhudia timu ya taifa ya Cape Verde pia ikishinda kwenye mchezo wake dhidi ya wapinzani wao. Lakini pia majuzi hapa Namibia ilipata ushindi mbele ya Tunisia goli 1-0, goli ambalo lilipata dakika 88 hivi ya mchezo. Sio vizuri sasa. Sasa mara baada ya matokeo yale ya ushindi waliweka rekodi pia Namibia, ikiwa ni rekodi ya kupata ushindi wa kwanza kwenye michuano ya AFCON tangu kuanza kushiriki. Na habari njema ni kwamba wamelamba mamilioni mara baada ya kufanikiwa kuifunga Tunisia kwenye mchezo husika. Timu ya taifa ya Namibia imepokea bonus ya dola za Kimarekani 15,704.88 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 39.4. Hii ni mara baada ya kupata ushindi wao wa kwanza wa kihistoria kwenye kombe la mataifa Afrika, yani AFCON dhidi ya Tunisia. Na mkwanja huo umetolewa na rais wa chama cha soka pale Namibia, Robert Shimooshili, na mwanzilishi na mkurugenzi pia mtendaji wa PST Bet ambaye anaitwa Steve Amunyela, ndio ambao ametoa kiasi cha fedha dola za Kimarekani ambazo ni 15,704.88 sawa na shilingi za Tanzania milioni 39 mara baada ya kufanya vizuri mechi ya kwanza tu, wanapata ushindi wao wa kwanza katika michuano ya AFCON, na hii ni kama motisha tu, kile ambacho wanakifanya basi kimeonekana. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, endelea kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, endelea kuwa na sisi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.